Walipokutana kama baraza kuu la wazee wa jamii ya Agikuyu, walitoa onyo kwa viongozi na wanasiasa wanaokaidi rais, hususan viongozi kutoka Mlima Kenya. Hapa ikawa ni machungu ya kutoheshimiwa kwa rais.
We are demanding that we be respected for who we are, and even our president to be given the full term. Even if there was 10-10, 10 is not yet over, and we should not be hearing people talking about campaigns.
Viongozi wa Mlima Kenya ambao wameonekana kuwa katika mrengo wa tangatanga wakijipata kwenye ndimi za wazee ambao hawana raha nao tena.
Viongozi wetu wa Mount Kenya lazima waendelee kuheshimu rais wetu. Tulimchagua na ni rais wa nchi yote. Kwa hivyo ile maneno yote wanaongea na kumdharau ni kitu inatuudhi sana kama wazee.
Baraza hili la wazee wa jamii ya Agikuyu likianza kushuku ajenda ya siasa za mwaka wa 2022 ambazo kampeni zake zinaelekezwa Mlima Kenya.
There seem to be another agenda, hidden agenda, to come and divide the central Kenya so that they don't concentrate on development, having been giving a lot of resources to the national kitty.
Sasa wakitaka yeyote anayetaka kura za Mlima Kenya kupitia kwa msemaji wao wa kisiasa.
To us and look for all the gatekeepers wherever they are, and above all, they first of all should respect the man we have given the helm to lead and to be the key spokesperson for the Kikuyu community or Mount Kenya community, which happens to be none other than the president himself.
Na ako na wafanyikazi wake, tunasikia watu wakiwapiga piga. Sijui kwa nini sisi tunasikia watu wakipiga akina Matiang'i, akina Kibicho.
Piga jalamba mwenyewe William.
Naibu rais akiwa katika maeneo ya Vihiga kwa upande wake akasisitiza kuwa ana shida na mabadiliko kwenye katiba, bora wananchi wahusishwe.
Mimi sitaki kupinga kitu, ile mnataka bora mwisho mwananchi anaamua, leteni. Ama ni aje? Si bora nyinyi mtaamua. Ile mahali nitakuwa na shida naye ni wakisema ya kwamba ati mwananchi hatakuwa na uwezo wa kuamua.
Gordon Odhiambo, K24, saa 1.